Mkwakwani jijini Tanga, na kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni michuano ya Maji Cup, michuano maalum kutoka Wizara ya Maji, kutoka mamlaka mbalimbali za maji katika mikoa tofauti tofauti, kila mkoa ukituma timu yake katika mchezo wa netball, lakini vile katika mchezo wa football. Lakini cha kufurahisha ni kwamba pia hadi mamlaka za maji kutoka Zanzibar na zenyewe pia huwa zinatuma wawakilishi wake hapa, na kwa msimu wa mwaka jana walifanya vizuri na kuondoka na kikombe. Kwa hiyo mambo yamezidi kuwa mambo na yamechanganya. Kwa mwaka huu yanafanyika hapa mkoani Tanga na alifanyika kuanzia kule wilaya ya Pangani na fainali zinakuja kuchezwa hapa Mkwakwani. Na hivi ninavyozungumza na wewe tayari mgeni rasmi ameshawasili, waziri wa maji Mheshimiwa Aweso Aweso, ambaye ndo atakuwa mgeni rasmi kwa sababu hii ni wizara yake. Kikubwa ni katika kutuma ujumbe wa kuhakikisha wanahamasisha watu kutunza vyanzo vya maji, mazingira mazuri kwa ajili ya kuhakikisha mambo kadha kadha yanakwenda vizuri. Lakini pamoja nami hapa nina uongozi kutoka kwa kamati ile yenyewe ya wanaoandaa mashindano haya. Pengine atajitambulisha na cheo chake, alafu atueleze kidogo historia ya michuano hii ilivyoanza mpaka sasa na mawili matatu, pengine dhumuni haswa na je, malengo yanafikiwa.
Yeah, asante. Naitwa Constantino Chiwaligo. Mimi ni mkurugenzi mkuu ATAWAS, Association of Tanzanian Water Suppliers. Ni taasisi ya huduma za maji nchini ambayo inaunganisha mamlaka za maji zote. Kwa kazi yetu kubwa sisi ni ku ratibu shughuli mbalimbali ambazo zinahusiana na utoaji wa huduma za maji na usafi wa mazingira kupitia mamlaka za maji. Moja ya vitu ambavyo tunafanya ukiachana masuala ya research, masuala mengine ya miradi, lakini vile vile tuna masuala ya social. Lakini katika social huwa tunakuwa na jambo letu jingine. Tunakuwa na kampeni mbalimbali za kumtua mama ndoo kichwani. Mojawapo tunakuwa tuna kampeni za kupunguza upotevu wa maji, kutunza vyanzo vya maji na mambo mengine. Mheshimiwa Waziri alifungua Maji Cup League mwaka 2021 hususani kwa ajili ya kushirikisha jamii katika hizo huduma. Na mwaka huu Maji Cup League finali ziko hapa Tanga, ambapo leo tunaenda kushuhudia nusu finali. Lengo kubwa ni kuangazia mafanikio ya sekta ya maji awamu ya sita. Hiyo ndo lengo letu kubwa. Na sasa hapa tuko nusu finali.
Ujumbe unawafikia wananchi kwa mikoa ambayo mnakuwa mnafanya kila mwaka tangu 2021?
Yes, of course, tunapokuwa tunakwenda kwenye hizo mikoa, tunapokuwa tunafanya kila kanda, kama ambavyo huwa mnarusha Azam TV, huwa tunakwenda na ujumbe huwa tunaangazia, na mamlaka husika huwa inatoa kile ambacho mafanikio ambayo yametokea na tunawaangazia wananchi. Kwa hiyo tunafikisha ujumbe kwa njia hiyo. Na leo sasa ni siku ambapo Mheshimiwa Waziri anakuja kujumuisha huo mwangaza.
Nje ya idara nzima ya taasisi hizo za maji, kuna wengine wanawashika mkono katika michuano hii pengine?
Kwanza ambaye ametushika mkono vikubwa zaidi ni Azam TV. Natushukuru sana kwa sababu mnarusha matangazo haya na mmekuwa mkitusaidia kwenye promotion. Lakini vile vile tuna CRDB Foundation wamekuwa wakitushika mkono na TCB Bank wamekuwa wakitushika mkono. Kwa sasa hivi ni hivyo, lakini hasa hasa mamlaka za maji zenyewe ndio ambazo zinatoa gharama zote. Na kwa mfano hapa tuko Tanga, of course mamlaka ya maji Tanga ime play role kubwa kuhakikisha kwamba mashindano yanafanyika.
Baada ya kishaongea waziri, huenda tusipate muda wa kuongea maana bosi atakuwa akishazungumza. Una lolote wito kwa Watanzania ambao wanafuatilia moja kwa moja?
Wito kwa Watanzania tu ni kwamba of course Maji Cup League ndo inakuwa. Maji Cup League ni fursa kwa yote ambaye anataka kufanya biashara ya mpira, tunamkaribisha Maji Cup League ili tuweze kushirikiana pamoja na tuone ni namna gani tunaweza kuisongesha iwe ligi kubwa sana Tanzania.
Shukuru bwana Constantine.
Asante sana.
Naam, ni kiongozi huyo ambaye ni moja kati ya waratibu ambao yeye ameelezea jambo na akasema wanaungwa mkono na watu wengi. Mmoja wapo ni Azam TV ambao ni sisi ambao tunahakikisha tunaunga mkono, na tumekuwa na kampeni mbalimbali za maji kama unakumbuka kina Steve Kulialia yule tunamtania hivyo, akina Dodi walikuwa wakihamasisha na kampeni zile za kupita kwenye vyanzo mbalimbali vya maji, lakini pia kuna ule mradi mkubwa wa kuhifadhi maji kule Bagamoyo ambao Azam TV kwa kiasi kikubwa, Azam Media au kampuni nzima ya Said Salim Bakhresa imekuwa ikishughulika nao kuhakikisha kwamba maji yanatunzwa na yanatumika ipasavyo, lakini tukihamasisha wananchi kutunza vyanzo vya maji. Tukaona hili jambo na sisi kwa namna moja ama nyingine linatuhusu, kwa hiyo limekuwa ni jambo jema sana. Lakini pamoja sisi Azam tuna wengine pia wametajwa. Karibu, pengine ujitambulishe na unatokea wapi na kwa nini mliamua kushirikiana na taasisi hizi za maji.
Asante. Kwa majina naitwa Patrick Swenya, ni meneja wa tawi la Tanga Tanzania Commercial Bank. Niko hapa kumwakilisha mkurugenzi mkuu wa taasisi yetu ya Tanzania Commercial Bank, Mr. Adam Charles Mihayo. Na sisi kwa kweli hatujawa nyuma katika kuweza kuisupport serikali katika azma yake ya kuhakikisha kwamba inaboresha huduma za maji pamoja na usafi wa mazingira. Sisi kama Tanzania Commercial Bank, benki ya serikali, ni benki kubwa na huu ni mwaka wetu wa tunasherehekea miaka 100 sasa. Ni benki kongwe. Tukaona tusibaki nyuma katika kuweza kusapoti wizara pamoja na taasisi zake katika kuweza kusapoti uwezeshaji wa hizo huduma za maji. Ndio.
Shukuru sana.
Ndio.
Huyu ni mdhamini mwenza, kuna Azam TV, lakini vile vile na mwenzetu hapo ambaye ametoka kwenye taasisi ambayo ameitaja, na muda si mrefu tutakwenda kuungana na viongozi wa mkoa, lakini vile vile na Mheshimiwa Waziri atakapokuwa tayari. Na wakati huu timu zinaendelea kufanya warm up.